Kwa kuwa Mungu umechukua mizigo na fadhaa zetu na mashimo ambayo walituchimbia umeyafukia. Ninaomba Mungu utupe miguu kama ya kurungu kwenda kwa kasi, kufikiri kwa kasi, kuwaza kwa kasi, kuona kwa kasi, kutenda kwa kasi, ili Mungu tuweze kujipatia moyo wa hekima, tupate kujua kuzitumia vizuri siku zetu ulizotupa hapa duniani. Tusiishi kama wengine wanavyoishi, tusifanye kama wengine wanavyofanya, tusiwaze kama wengine wanavyowaza, tusifikiri kama wengine wanavyofikiri, tusitende kama wengine wanavyotenda. Mungu, ninaomba uwatie nguvu, wavike nguvu kama mbawa za tai, kwa jina la Yesu Kristo. Tupae juu, tupande juu, tuwaze mambo makubwa, tufanye kwa unadhifu, stadi, ili tuweze kuyaona mabadiliko kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muangalie jirani yako. Kapata hofu kwa sababu Mwemezi ameonekana mkali sana, eti amewashtua kwa sababu amesema leo mtamjua. Sasa leo baba anataka kutufanyaje? Ngoja nikupe story moja. Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Robert Kayanja kule Uganda. Alialikwa kwenda Marekani kuhubiri. Yeye alidhani ndio mhubiri peke yake kwenye mkutano huo, kwa sababu ametambulika kwamba ni mhubiri mkubwa sana. Kumbe alikuwa anakuja mhubiri mwingine anaitwa Benson Idahosa, ambaye alifanya mambo makubwa sana kule Marekani, Nigeria na duniani. Alipofika kwenye mkutano, kwanza alianza kumwambia yule mchungaji aliyetoka Uganda atoe dola 1000. Atoe dola 1000. Robert Kayanja akaanza kukemea hiyo roho. Anasema hii sio roho ya Mungu. Hawa wa Nigeria wanapendaga pesa hawa. Shindwa kwa jina Yesu, anataka kuninyang'anya dola yangu mimi. Mimi nimekuja Marekani kutafuta pesa. Alafu huyu anaanza kuniambia nitoe. Bwana Yesu asifiwe. Huku anakemea na anajiuliza, kweli huyu ni mtu wa Mungu anayetaka kuninyang'anya dola 1000? Na wakati huo ameshapewa cheki ya dola 1000 kwa ajili ya kumsaidia mahitaji yake pale na Marekani. Wakati huyu bwana yuko anatafakari namna ya kutoa hiyo dola 1000 aliyopewa na mzungu, Idahosa akamkazania akasema, ni zamu ya sisi kuwabariki hawa wazungu hawa. Hatukuja sisi Marekani kupewa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wa Nigeria waliokuwa mle ndani wakaanza kutoa pesa kujaza ile briefcase yake madola. Wakajaza, wakajaza. Kayanja amekaa hapo, karoho ka umaskini kamemwatamia. Mimi nimekuja Marekani kutafuta pesa, alafu huyu ananiambia na mimi nimpe hela, na wakati wamempa pesa simpi mimi hela. Mama mmoja wa kizungu Akasimama akasema, mimi nitamtolea bishop hii dola, lakini na dola 850 vichenji chenji. Basi alipotaka kumkabidhi huyu aviokote, avipokee, aviweke mfukoni ili aje ampe, yule Idahosa akamnyang'anya yule mama wa kizungu, akampiga navyo usoni, vikasambaa kanisa zima, vikalia vile vichenji chenji. Yule mchungaji Kayanja akaanza kusema, asema huyu sio mtu wa Mungu, kaja kuleta fujo wakati mimi nataka nilipiwe, ninaona muujiza huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema mimi Mwemezi sio mtu wa Mungu kwa ukali nilionao huu, lakini nataka nikuambie, wakali ndio wanaomiliki mali, wakali ndio wanaotawala. Mimi nikijifanya mpole sana alafu nikakukumbatia, ni sawa sana kukumbatia jiko la moto. Jiko la nini? Unaweza ukaweka kifuani jiko la moto wewe, si utaungua? Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, nimalize hiyo story. Sasa huyu Kayanja anajiuliza kama kweli ni mtu wa Mungu, angewezaje kumpiga na mama yule na sadaka usoni? Alafu akasema hivi ni mnajua tea bag vile vipaketi wanawekaga kwenye chai. Akasema huyu katuletea tea bag zilizotumika, sio pesa hizi, tupa. Wakamaliza ibada, Kayanja hana hata hela, ile 1000 lazima ampe, akampa. Baadaye wakaenda hotelini, Robert akamwambia yule Idahosa, akamwambia njoo hapa nikuonyeshe, pesa zimejaa kwenye socks, dola 100,000. Akafikia anampa, akatoa na mifuko mingine na kwenye briefcase na zile. Baadaye hakumuaga mwenzie, akaenda mji mwingine, yule akidhani kwamba amerudi Nigeria. Wakati wamemaliza mazungumzo pale, akasikia simu inamuita. Manake kulikuwepo na wahubiri wengi wa Nigeria. Akamwambia kesho uje kanisani kwangu, nakupa siku hii moja uje uhubiri kanisani, nimeona kwamba unaweza, wewe ni mtumishi wa Mungu mzuri. Alipofika anawaza, mimi sina hata nauli ya kurudi, alafu na hela ya kukaa hoteli imeisha, kwa hivyo nitafanyaje mimi Marekani? Na huyu kaishanivurugia. Kadole 1000 nikopewa kameshachukuliwa, sina kitu. Alipofika wakampeleka kwenye hoteli kubwa sana, presidential suite, yani mahali ambako marais wanakaa. Ni kama nyumba ina vyumba zaidi ya vitatu. Ukitaka kulala chumba chochote unalala, na kuna majakuzi mle. Bwana Yesu asifiwe. Basi hakuelewa, wakamwelekeza namna ya kuingia kwenye jakuzi mle, kuoga, kupuliziwa na upepo na nini na akasema nilipoingia kwenye jakuzi nilikuwa naogopa kwa sababu nilijua hapa wamekuja kuniua tu. Mnajua jakuzi nyie? Hamlijui. Yapo hapa jakuzi ni dude, ni kama bafu fulani ambalo ukiingia linatoa mvuke wa kukusafisha mwili, kunani viungo. Mtaenda huko mtafanikiwa baadaye, muende siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia mguu mmoja, mwingine ni baadaye nikaingiza miwili, baadaye nikarudi linaanza. Na uhubiri wake kwenda Marekani na usomi wake bado ni mshamba. Baadaye akaingiza miguu yote akafurahi. Wakati ameingia Roho Mtakatifu kajaa, kaanza kunena kwa lugha. Katoka hapo kwenda kuhubiri mle kanisani. Nguvu ya Mungu iliyo juu yake, hela hana, lakini mazingira aliyoyakuta kwenye presidential room Yalimbadilisha akili yake ya umaskini. Unajua umaskini ni kama lebo ambayo unatembea nayo, huamini chochote, huamini Mungu kama anaweza akafanya. Akasema baada ya kuingia kwenye lile jakuzi na kulala kwenye chumba cha presidential suite, akili yangu ilibadilika. Mawazo niliyokuja nayo ya kuombaomba wazungu fedha yalibadilika. Kwa hiyo nilipoingia kwenye mkutano, nimejaa ndani, nimejaa utukufu wa Mungu ulishuka, miujiza ikafanyika, wazungu wakawa wanashangaa. Mwafrika mweusi huyu anawezaje kuwa na nguvu za namna hii ndani yake? Kumbe mazingira mazuri yalimwandaa kuja kuwa mhudumu mzuri mbele ya umati wa watu ambao ni matajiri kuliko yeye. Wakati amemaliza, yule mchungaji akasema usiondoke, tutakuwa na semina wiki nzima. Watu waliposikia yaliyotokea kwenye kanisa lile, wakaalikana wazungu na watu wa mataifa mengine, wakamaliza ibada, akakabidhiwa dola 3,000 ya tiketi ya kurudi na kwenda na kurudi. Akapewa sasa mwaliko mwingine dola 7,000 ya kwake, matumizi ya nyumbani kwake, dola 25,000 ya ujenzi wa kanisa kule Kampala. Akamshangaa Mungu. Kumbe mazingira duni yanakuweka lebo au alama ya wewe kutembea na umaskini kwenye akili yako. Kuanzia hapo ndipo alipogundua kwamba Idahosa aliyemwekea mkono na akachukua dola yake 1,000 alikuwa mtu wa Mungu. Na mimi leo utajua kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Pengine hujui kama mimi ni mtu wa Mungu. Sasa nakwambia utajua kama mimi ni mtu wa Mungu. Mazingira yoyote mabaya unayoishi yatakutambulisha jinsi unavyowaza, jinsi unavyofikiri. Somo langu linasema kujitoa sadaka, kujitoa dhabihu ni kulipa gharama. Ukitaka mabadiliko kwenye maisha yako, ukitaka mafanikio kwenye maisha yako, ni lazima ukubali kulipa gharama. Watu wengi tunafanya biashara ya kufukuza fedha. Don't chase money. Pesa huwezi kuikamata kwa kuifukuzia. Maisha mazuri na mafanikio mazuri ambayo unaona watu walionayo hawayakimbizi kwa kuyafukuza, bali wamejifunza nini cha kufanya kwenye maisha yao. Na leo nataka nikwambie ujue cha kufanya kwenye maisha yako. Mawazo mabaya ulionayo juu ya watu, juu ya hali yako, juu ya maisha ulionayo, haitakusaidia na wala haitakujenga, bali ni kukubali kubadilika na kujifunza. Mtu mmoja anaweza akawa maskini humu, lakini akibadilika kutoka hapa, akabadilika moyoni, akabadilika kwenye future yake, tayari anaweza akawa bilionea kwenye maisha yake. Ayayayaya. Ayayayaya. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, kulipa gharama ndiko kunakosababisha matajiri wengi ambao tunawaita matajiri wawepo na wazidi kutajirika kuliko maskini. Why? Kwa sababu maskini huwa anaona matatizo. Every day akiamka anaona matatizo. Every day akiamka anaona shida. Every day akiamka anaona hali ngumu ya maisha. Every day akiamka anaona watu hawampendi, watu hawamsaidii. Tanzania ni nchi ngumu sana. Tanzania ni nchi mbaya sana. Siasa za Tanzania, achana na mawazo hayo. Maskini siku zote huona matatizo, bali tajiri huona gharama. Na gharama hiyo lazima ulipe.
Huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako kama hujajitoa muhanga. Mimi nimejitoa muhanga kwa ajili yenu. Na siogopi kufa, siogopi mtu yeyote kuniua, siogopi sumu, siogopi watu kunisema. Kadiri wanavyonisema vibaya, mimi naendelea kukazania kufanya kile ninachokiona. Kile kilichonileta Kahama ndicho ninachokifanya. Wapige kelele, sina sababu ya kusikiliza kelele. Sitafuti faraja kwa mtu, na usitafute faraja. Ukitafuta faraja, tafuta muda. Wakati ndio unao determine nini ambacho utakiona kesho. Mafanikio yako yatategemea na jinsi ulivyoweza buy time. Kuna watu wanakimbiza fedha lakini hawajui namna ku buy time. Muda ni muhimu sana. Wakati ni muhimu sana. Unautumiaje sasa wakati wako? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mtanielewa. Nasema leo mtanijua. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na kitabu cha Samueli wa pili sura ya mwisho ya 24 kuanzia mstari wa 18. Ninakatisha tu kwa sababu ya muda. Siku hiyo Gadi alimwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamuinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyomwamuru. Huyu Arauna akatazama, akamuona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akamsujudu mbele ya mfalme kifulifuli hata nchi. Arauna akasema, Bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, Bwana wangu mfalme wangu mfalme, na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Mungu Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia. Umeona, hakuchukua chochote asichokigharamia. Naye Daudi akamjengea Bwana. Nimeruka. Hivyo Daudi akanunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mfano. Mara nyingi wachungaji wengi wanapenda kupewa na kupokea sadaka. Mara nyingi wakina mama wanapenda kupokea Vitu bure. Lakini ukirudi kwenye kitabu cha Mithali, nafikiri sura ya 30 inazungumzia juu ya mwanamke bora. Ni nani awezaye kumpata? Maana kima chake kinazidi thamani ya vito vya thamani. Anaamka asubuhi kwenda kutafuta chakula na mavazi kwa ajili ya watu wa nyumbani mwake. Ndiyo ilivyokuwa kanuni ya zamani kwenye Biblia. Siku hizi kizazi chetu ni cha nipe, nipe, nipe. Hakiko tayari kujikomiti kwenye jambo lolote la kutafuta au kuongeza kipato. Wamama wengi wamekaa nyumbani, na wengi wanapofanya biashara wanasema fedha hizi ni za kwangu. Hawako tayari kuzitoa kwa sababu ni za kwao. Hata kama ulipa mtaji anasema zangu, zangu, zangu. Chura hajawahi kushiba maji, chura hajawahi kuwa msafi kwa sababu anakaa kwenye maji. Na wewe unayekaa katikati ya watu, unakaa kwa mume mzuri ambaye anakupa fedha, alafu hizo fedha hazikusaidii na wala hazisaidii familia yako, zinabaki kupaka kucha, na hela ya kucha unaomba, na hela ya vocha unaomba. Wewe ni sawa sawa na chura anayekaa kwenye maji ambaye hatakati. Wewe ni sawa sawa na mawe yanayokaa kwenye maji ambayo yana kiu saa zote na hayashibi maji. Nataka nikwambie, usipende kupokea, penda kutoa. Heri kutoa kuliko kupokea. Hiyo ndio gharama. Mimi mkiniona hivi, kipindi cha toka Januari, ninyi mlikuwa mnijui. I was sick. Nimebeba mimba. Hapa nilibeba mimba. Nikiwaza hivi, ili jambo lisipofanikiwa, kanisa watanionaje? Hivi Mungu wangu atamsemaje? Kwa hiyo nilikuwa mgonjwa, naumwa. Naumwa. Nasimama hapa kuhubiri mgonjwa. Nasikia kichefuchefu cha mimba. Natamani kula bamia na matole. Na nikawa nakula mlo mmoja. Si kwamba sikuwa na fedha za kula. Nilikuwa nawaza mimba. Nitafia leba, mtoto atatoka salama au watu watasema Mungu wake yuko wapi? Mbona kafia leba? Mbona mtoto amefia leba? Bwana Yesu asifiwe. Kulipa gharama. Kulipa gharama ndiko kunako determine mtu afanikiwe, abarikiwe kwenye maisha yake. Daudi mfalme kapewa kiwanja bure, ng'ombe za kuteketezwa bure, kuni zipo bure, na madhabahu imejengwa. Akasema hivyo vya kwako siwezi kumtolea Mungu vitu ambavyo nimepewa, sijavigharamia. Angalia hata wababa waliochukua wanawake bila kuwalipia mahali, hawana thamani, hawana nini. Ni kweli sio kweli? Kwa sababu si ulimuokota mtaani. Na ndio maana mimi nawaambia hata mbinti usikubali kuchukuliwa bure. Mwanaume hawezi kukuthamini. Kuwepo na gharama. Gharama ni ya muhimu sana. Ndio inakufanya uwe na commitment kwa kitu kile unachokipenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi baada ya kujifungua, sasa hivi ugonjwa umeisha. Siumwi mwili, siumwi kichwa, siumwi malaria, siumwi mafua wala kikohozi. Nimezaa, nimejifungua. Sasa gharama inaleta matokeo yaliyotarajiwa. Ngoja nikwambie kitu kingine. Baada ya kutafuta faraja kwa watu, tafuta kuwa huru. Kuwa huru. Unajua faraja za watu zinamfanya mtu awe mtumwa kwa watu. Unakuwa mtumwa kwa, lakini kama ukitafuta kuwa huru baada ya kutafuta faraja, inakusaidia sana kukaa kwenye malengo yako, kwa sababu hakuna mtu atakaye kutoa kwenye malengo ulionayo.
Haya, sindano hizo zimechoma sana watu mtazimia sana leo. Mtazimia leo. Profesa amesimama kuprofesai, sio kuprofesai prophet. Mimi ninataka kutoa unabii wa maisha yako ya mafanikio miaka 5 ijayo. Na hapa najenga kitu cha msingi kwa wale ambao wako tayari kusikia kile ninachowaambia. Hautakuja kukaa ukawa maskini kwenye maisha yako. Hautakuja na wewe mtoto, hautakuja kuwa maskini kwenye maisha yako. Na wala hutakuwa mvivu wa kufikiri, na wala hutakuwa mvivu wa kutenda. Na hutakuwa mwoga kwenye maisha yako. Usitafute faraja. Usitafute faraja kwa mtu. Tafuta uhuru wa kufanikiwa kwenye maisha yako, kwenye vitu vyako. Hata wamama, hata kama mwanaume anakupa kiasi gani cha fedha, uwe huru wa kufanya vitu unavyoviona vinafaa. Uwe huru. Usiwe binded na misaada, usiwe binded na kitu cha mtu. Lipa gharama. Hello? Lipa. Nimeuchukua mfano huu wa Daudi, kulipa gharama. Yesu kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 14. Injili ya Luka sura ya 14 mstari wa 25. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukia baba yake, amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumaliza, baada ya kuupiga msingi, watu wote wauonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kulipa nini? Gharama. Hivi hapa unajua umaskini ni utumwa. Umaskini ni nini? Ngoja nishuke. Karabaye. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaelewa hilo neno, hicho Kiingereza. Umaskini ni nini? Wewe unaona nini leo? Kesho utakuwa nani? Watoto hawa mimi nimekaa nao hapa. Nikamuita mmoja mmoja, niambie unataka kuwa nani? Kuna kitu ndani yao hawa watoto. Mama zao na baba zao hawajui watakuwa nani. Wao wamezeeka, wamefika mwisho wa kufikiri. Kwa hiyo wanawaza kufa na wanatafuta mahala pa kuzikiwa. Na anaanza kutengeneza mazingira ya nyumbani. Jamani, nianze kujulikana kule nyumbani ili nikifa waje wanizike wani. Halo. Humu ndani hakuna mzee hata huyu. Hayupo. Hakuna mzee humu. Ah, mbona hamsemi ndio? Haya, wazee wote mmejaa humu. Hakuna nani? Ni lazima muanze kuwa na maono ya kesho. Tengeneza kesho yako. Mimi nakwambia, nawiwa kukuambia hakuna mzee. Mimi nimekaa na wazee mle Dar es Salaam, wa mama wazee, lakini leo wanaenda China, wamejenga na magorofa wakiwa na miaka kuanzia 60 kwenda mbele.
Wewe bado mdogo hivi, alafu uko kama unaona hakuna potential, hakuna fursa yoyote, umekaa tu humu ndani unalalamika lalamika, unaruka madimbwi tu. Wallahi mimi nakwambia, wallahi wallahi wabilahi nakwambia, kama ukikaa humu kidhani dini hii itakuja kukuzika, haitakuzika ngo, kwa sababu hatukuja kuzika, tumekuja kufufua roho za wanyenyekevu. Fufuka, tunataka kuona miujiza. Kuna watu wanangojea muujiza, kumbe ulishatokea. Wewe uko hapo unasubiri muujiza, kumbe muujiza ulishatokea. Mimi ni muujiza kwako. Kama hujajua, ndio maana nimekwambia utajua. Mimi ni muujiza uliokuja kwa ajili yako. Kama unasubiri muujiza, usubiri mpaka ukeshe mpaka asubuhi. Lipa gharama. Usiogope kuthubutu kufanya kitu ambacho wengine wanakiogopa kukifanya. Humu wanatakiwa wafanye vitu vikubwa. Unaogopa nini? Unamuogopa nani? Hata mama yako aliyekuzaa amesha kuterekeza na wala hakujui. Jitahidi kufanya vitu ambavyo wengine hawafanyi. Na ukikaa unasubiri mume wako atakufa. Na mimi ningekaa nikasubiri mke wangu amekufa, ningechelewa. Usimsubiri mtu akuhimize. Shika mafundisho ninayokuambia leo yakusaidie kusonga mbele. Anza kujitengenezea future yako kesho. Alafu nataka nikwambie jambo lingine. Usije ukafikiri kuwa bahili, kuwa na akiba. Unahesabu akiba yangu, unakuwa bahili, alafu unafukuza fukuza vihela hela, unafikiri ndio mafanikio. Mafanikio hayaji kwa kuwa bahili, ni kujua kitu gani unachotaka kufanya kesho. Unajiandaa kwa ajili ya kesho. Mimi hayo unayoona niliyaandika miaka mingi kabla hata sijaokoka. Nilianza kuitwa mchungaji kabla sijaokoka. Visionary man, mtu mwenye maono. Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kuwa na maono ya kesho. Kanisa linahitaji liutawale ulimwengu. Kanisa linatakiwa liuangazie ulimwengu, sio ulimwengu uliangazie kanisa. Mimi hilo kanisa ambalo linasubiri dunia ije ilibadilishe siwezi kulifuata. Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Taa haiwashwi ikawekwa chini ya kiango, bali huwekwa juu ya pishi, huangazia wote waliomo duniani. Sisi ni chumvi ya dunia. Hatutakiwi kubadilishwa na dunia, tunatakiwa kuibadilisha dunia. Hatutakiwi kuponywa na dunia, tunahitaji kuiponya dunia. Wewe uwe chumvi mahali ulipo. Wewe uwe nuru pale ulipo. Sio watu wanakuja kumtukana Mwemezi, wanamtukana na Mungu aliyekuja Kahama hapa kutoa fisi humu, kutoa wachawi. Alafu na wewe unaonekana mchawi vile vile. Maana wachawi wote ni wachafu. Wachawi wote wanakaa kwenye mazingira mabovu duni. Ndio maana nimekuambia umaskini ni utumwa. Utumwa ni lebo. Mtu anajulikana kabisa huyu ni maskini. Kwa sababu maskini huwa anapenda kujionyesha kwamba ni mzuri. Atapaka rangi za gharama wakati hata godoro hana. Atapenda kununua simu ya 500,000 wakati hata pa kulala hana, analala kwa baba yake. Maskini hupenda kujionyesha, avae mavazi ya gharama, nywele za wigi ya. Kuna mama mmoja alinitumia 500,000. Nikamuuliza kwa nini unavaa wigi? Akasema mimi baba napenda sana nywele na hizi unazoona ni dola 350,000. Nikamwambia umechelewa sana. Kweli alinitumia 500,000. Jumamosi Sio mshirika wa hapa. Mimi wakati narusha rusha ile studio akaona, akasema, baba, umejenga studio kwa muda mfupi hivi. Sasa mimi natuma sadaka yangu, ingawa mimi sio mshirika wako. Nikamwambia, mbona umepiga picha umevaa mawigi? Akasema, unajua mimi napenda sana nywele, napenda urembo. Nikamwambia, wewe ni maskini. Nini? Maskini hupenda kujionyesha kuwa ni tajiri, bali tajiri hutaka kuwa tajiri. Kuna kujifanya kuwa tajiri, kuonekana kuwa tajiri, bali tajiri hutaka kuwa tajiri. Na wewe taka kuwa tajiri. Taka. Utajiri hauji kwa sababu umevaa nguo za gharama. Fikra zako ndizo zinazoonyesha utajiri ulioko ndani yako. Potential, vitu vya thamani viko ndani ya mtu, vinatoka kwa matendo anayoyafanya na vitu anavyovifanya, ndio vinaonyesha kwamba mtu huyu ni tajiri. Nimesema leo mtajua. Leo mtajua. Kama umo humu unavaa nguo ya 100,000 ili watu wakuone kwamba wewe umependeza, nywele za 50,000 wewe umependeza, wewe totally is poor. Wewe nini? Maskini. Usipende kujionyesha. Yesu, unaona wote hapa hakuna mwenye gari ya thamani hapa kanisa hili. Nafurahi sana. Hakuna mwenye BMW, hakuna mwenye Audi, sijui gari ya mamilioni, magari ya kawaida tu. Tena used. Mimi napenda maisha ya namna ile ili watu wasijue kile ulicho nacho. Lakini una misingi inayodumu kudumisha uchumi wako ambao hautayumba. Mtu mmoja alinunua gari milioni 75. Baada ya mwezi mmoja akaanza kukopa na gari akaiuza. Hello. Alitaka aonekane kwa muda kwamba ametajirika. Utajiri hauji kwa sababu umenunua gari ya milioni 500. Huko ni kujionyesha kwamba wewe ni maskini, sio tajiri. Maskini hupenda kujionyesha kwamba ni matajiri. Ishi maisha yako. Ishi maisha yako. Ndio maana nimekuambia tafuta kuwa huru. Tafuta kuwa huru wa kipato, uhuru wa kifedha, uhuru wa kiuchumi unakusababishia wewe kwenda kwenye malengo yako bila kutoka. Mimi hapa, mimi najulikana sana serikalini. Nakwambia hivi, wananifahamu, wananijua, lakini sijawahi kujikomba kwa mtu kumuomba fedha. Sijawahi. Ni bora mimi niende benki nikope nilipe kuliko kwenda kumsujudia mtu anipe. Ni bora nimwambie mtu anikopeshe kuliko kumuomba anipe. Unakuwa huru baada ya kuwa comfort zone. Usitafute mahali salama, mahali pa faraja, ukadhani uko salama. Biblia inasema ajidhanie amesimama, angalie asianguke. Na wale wasemapo amani amani, ndipo uharibifu unapowajilia. Ndugu mpendwa, nataka nikuambie ni bora ukutane na misukosuko kwenye maisha yako ili ukutane na shule. Penda sana. Ayayayaya. Penda sana ukutane na mambo magumu, ukabiliane nayo, ufesi, ujifunze namna ya kutoka pale ulipokutana na tatizo. Watu wengine wanapenda comfort. Pole, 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 pole. Mimi sijawahi kusoma kwenye Biblia nikakutana neno linaitwa pole. Alipo, nisomee wewe. Hajaja kuniona, hakuna cha kuja kukuona, unyanyuke. Yesu alimuuliza yule kilema, unataka kuwa mzima? Oh, mimi hakuna mtu wa kunibeba. Unataka kuwa mzima, unataka kuwa tajiri, unataka kufanikiwa, unataka kubarikiwa, nyanyuka. Umepewa miguu hiyo. Shukuru Mungu miguu haijavunjika. Itumie miguu.
Mimi nashukuru Mungu aliyenibakizia jicho moja. Na hili jicho moja linaona kuliko macho yenu nyie. Unaweza ukaona jicho langu kanicheka, ana kajicho kabovu. Sio kabovu. Shule nilikutana nayo. Na mimi nilikuwa napenda kufunga, kuomba, naenda mbinguni. Na Mungu akasema unataka kwenda? Ukiona mtu anatafuta baraka za maombi ili afanikiwe, huyo kashapotea. Hayupo ulimwenguni, alishaondoka zamani. Usitafute faraja. Mwambie jirani yako, usikae kwenye eneo la faraja. Aha, narudi kwa Yusufu. Namkumbuka Yusufu? Yusufu, mmesoma habari yake? Aliwekwa gerezani. Alafu watu si walikuwa wanamuhoji, wewe si mtu wa Mungu? Imekuwaje umeingia jela? Uliomba? Mbona Mungu hakuzuia usiingie gerezani? Lakini kuna kitu alikuwa amebeba ndani yake. Na wewe kuna kitu ambacho unatakiwa ukibebe, hata wakikuhoji juu ya hali yako iliyopo au unayotokea unayopitia, wewe kaa kwenye maono yako, kwenye ndoto zako. Siku alipotoka akawa waziri mkuu, ndipo walipojua yeye ni nani. Sio yule mtu aliyekuwa anaomba ili atoke gerezani. Kuna watu wanaomba ili watolewe gerezani. Usiombe ili utoke kwenye tatizo. Mwambie Mungu akupe mabega ya kubeba matatizo yako. Mwambie Mungu akupe mabega ya kubeba mzigo. Hello. Watu wengi hapa, Baba niondoe kwenye hili. Makanisa yote ndio maombi yao. Mimi nimekuwa muombaji wa taifa, na tuliomba sana, tukafunga na kuomba ili matatizo yaishe Tanzania. Hayakuisha. Nataka nikwambie watu wenye matatizo makubwa sana duniani ni waombaji wa lokole lokole. Na Wakatoliki na wao, angalia Waislamu wanavyoomba masala sala tano kila saa sali. Jumapili wa Sabato, Jumamosi wa Sabato, toka asubuhi mpaka saa 1 ndio nakula. Lini matatizo yalishawahi kuisha? Na ndio wanaouza tiba mbadala. Hawaamini habari za Yesu, wanazungumzia Yesu mdomoni. Yesu anaponya, lakini ndio wanauza dawa mbadala. Na redioni kwetu wamo watatu sasa hivi. Wanauza tiba na nyie mnapigaga simu na wasikiaga. Hey, sasa dokta, mimi sasa natoka maji inakuwaje? Pumbavu, acha ujinga wewe. Majibu yako kwa Yesu. Mimi mbona sijaenda huko? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa sasa? Hello. Wakati watu wanapiga makelele, wakati watu wanasema sema, wewe nyamaza ukifikiria hatima yako. Watu wanapenda kupiga makelele wanapopata matatizo. Kaa kimya ukitafakari uliyokutana nayo. Mimi msimuombe mtu awe tajiri hata siku moja. Nitakutia mafuta, nitakuombea, lakini nikimaanisha kwamba mtu huyu kaelewa nilichofundisha, ili kukuamsha ujue kwamba mimi kwa kweli mtu wa Mungu katamka jambo na hili jambo nataka litimie. Hiyo ni alama nafanya. Keep silent. Na ukitaka heshima, ukitaka heshima itafute. Heshima inatafutwa. Heshima inafanyaje? Inatafutwa. Lifestyle yako lazima ilenge kwenye kutafuta heshima yako au kuilinda ile heshima. Huwezi kupata heshima kama huitafuti. Na nenda niwaambie watu kanisani, usije hata siku moja ukasema neno lolote juu yangu kanaambia Baba Mungu akini nita Wewe tayari umeshajimaliza. Kwa sababu usemi na mimi, unasema na aliyenileta. Watu wengi wanapenda sana kutoa ahadi, lakini hawaogopi kwamba nisipotimiza ahadi naitwa mpumbavu. Kwa hiyo tuna wapumbavu wengi humu ndani na wanategemea waje watajirike. Wala huwezi kuwa tajiri wakati wewe hujui kukeep promise. Matajiri wengi husimamia maneno yao wanayoyasema. Mimi nasimamia kile ninachokisema, na nikisema lazima nikifanye, by fire, by power, by force. Na wewe fanya hivyo. Na kwenye maisha yako ukiwa hivyo, ukasimamia maneno unayoyasema. Wakina mama hawa wanaweza kusema nakukubali, ndio sawa, kumbe sio. Si ndivyo mlivyo mama? Mmewakubali wangapi? Si wengi. Lakini nani ambaye umemshika? Wote sawa sawa. Akikupa hela za nywele sawa, akikupa za kucha sawa, sawa. Ni kweli. Eti mama Janet, si ni kweli? Ukitaka kulinda heshima yako, kuwa na msimamo. Kuwa na nini? Matajiri wana misimamo mpendwa. Huwezi kumuona anaropoka ropoka na wasemagi vitu vyao kama hayupo. Utajiri unakuja sasa ukijua namna ya kulipa nini. Usirushe kwenye mitandao biashara yako kwa watu ambao hawanunui. Uza biashara yako kwa wanunuzi wanaoweza kununua biashara yako. Tafuta magrupu yanayofanya biashara. Na ukitaka nione ni kuunganishe na wenye mitandao wanaorusha biashara ya Kahama tu hapo. Usirushe mambo yako kwenye magrupu tu. Unarusha rusha tu. Kuna wachawi humo watakupiga mishale. Watakufanyaje? Kwa lenga kwenye grupu linalolenga biashara inayofanana kile ulicho nacho. Mimi sijawahi kujiposti popote, lakini unaona watu wasema huyu hapa anawekaga huyu, na wala sijui vinafanya kazi gani, mimi sijui. Ila walioko mbali ndio wanaokuja kuniambia matokeo ya masomo niliyokuwa nafundisha. Watu wametoka makanisa ya TAG, mimi nakwambia wapo nyumbani na hatujapeleka makanisa, wanasubiri siku moja tupeleke kanisa. Nini? Waliona kitu toka walipoanza kujifunza, maduka yao yamekuwa, biashara zao zimekuwa. Tena wanakuwa makini na sadaka wanatuma. Wanasema sisi tumeachana na wachungaji wetu ambao wanaodai sadaka, zaka na kufunga na kuomba, alafu hatuoni kitu. Mchungaji mwenyewe kachoka, washirika wamechoka. Kwa sababu gani? Hawapendi kulipa gharama. Wanataka wakifunga, wakiomba, Mungu alete pesa. Mungu hawezi kukupa pesa kwa maombi, haimo. Biblia ina njia za kuonyesha namna gani wengine walifanikiwa, lakini hazikuambii fanya hivi upate pesa. Joto eh? Kuna joto eti? Mmepandwa joto. Mmepandwa joto. Maana hapa hakuna kwi kwi, hamna haleluya. Havipo hivi. Mimi napendaga kuchoma sindano. Nikichoma sindano ile ya kwanza, ya pili nimeshazoea, ya tatu imeisha, nimepona. Halo. Wangapi sindano zimeingia? Kumbe hazijaingia. Haya. Ibada itaisha saa 9 leo. Saa 9. Na wauliza, hivi wote mnafanyaga kazi gani? Mimi wengine sijui, kuna wengine najua wanafanya kazi gani, lakini wengine wote sijui mnachofanya. Kama Hutaki kuniambia unachofanya, unapoteza muda wako kukaa humu. Mimi lazima nijue unachofanya, ili nikimwambia Mungu juu ya kile unachofanya na sadaka unayotoa, Mungu atakubariki, kwa sababu mzazi wako anayechunga roho yako anajua kile unachofanya. Una connection na baba yako. Kama una connection na mimi kwenye kile unachofanya, ndio maana unapiga mark time. Utapiga sana mark time mjini humu. Utaombewa, utanunua mafuta ya upako, hayatakusaidia. Nataka nijue unafanya nini. Kama hutaki, it's well and good. Mimi sina shida. Kaa na biashara yako, ikumbatie, kuwa mchoyo, toa sadaka unayotaka, acha kujiwajibisha, acha kushirikiana na mimi, utapiga mark time. Na kuna vijana humu kanisani, anakuja, baba, mimi nitatoa milioni 10. Alafu ukipiga simu, milioni 10 iko wapi? Simu anazima, simu unayopiga haipatikani. Utakimbia mjini, utakimbia maporini, na kuambia shilingi hutaikamata. Ni lazima ushirikiane na baba yako wa kiroho. Aya, nyie ni dharau tu, hamjanijua. Shirikiana na mimi, nihusishe vitu vyako unavyofanya, hata kama hujaniambia kwa undani, lakini uniambie mimi nafanya hiki. Juzi niliwaita hapa wafanya biashara, walinitumia message, ila hawakujua kile nilichokuwa nasema. Watu wengi huwa wanielewi, na mimi ni mgumu sana kueleweka, na nikae hivyo hivyo msinielewe, kwa sababu mkinielewa mnaweza mkanichukia. Hello? Hello? Ni hivi, kitu unachokifanya ni lazima upate mtu wa kukiongezea ladha yake. Ndio maana nimesema tarehe 14 na 15 mje hapa. Njoo hapa na kazi yako. Ndio utajua kazi mnazofanya. Kama sijui unachofanya na unaleta sadaka, hiyo ninapotea, wala haikubaliki hiyo. Sadaka ni lazima ijulikane inatokana na kipato cha nini. Kama unapewa sawa, mwanafunzi unapewa sawa, mwanamke unapewa na mume wako sawa, wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo sasa wengi hawatatoa sadaka. Ni bora ujipatanishe na Mungu wako na nafsi yako, uanze kusema. Yule mchungaji Kayanja nilianza naye kutoa mfano, ndani alikuwa amejaa choyo. Alijaa nini? Kwa hiyo yeye anatoka Uganda anaenda kutafuta kwa wazungu fedha. Kumbe mwenye fedha ni Mungu. Na yule baba Idahosa aliyembariki, alafu akachukua dola 1000 yake, alikuwa na mlani na anasema sio mtu wa Mungu huyo, kachukua pesa yangu. Na wengine wako hivyo hivyo humu ndani, yaani mioyo yao inauma kwa sababu Mwemezi alikula hela yake. Wewe sijala hela, nimeiweka kwenye ufalme, na ndio inayofanya wewe ugenerate income yako, uchumi wako. Nikiichukua naiweka huko. Jiungamanishe biashara yako. Biashara, ngoja nikwambie, biashara yako ni lazima source yake itokane na jinsi mlivyoelekeana mioyo. Mioyo. Hata wafanya biashara unaowaona wana magurupu yao, wana mambo yao ya kulinda biashara yao. Wewe kama sosi ni Mungu, ni lazima Mungu huyo uliye naye, unayemwabudu, unayemtolea sadaka, lazima ziwe associated na Mungu.